Huwezi amini. Amekuwa mdogo kama Petro. Yaani Emmanuel unamjua yule na ubishi wake wote. Kanyoka. Hivi unajua kile ninachomwambia anakubali?
Hivi kile kibuyu alikuwa unapita nacho eh?
Kaniona tayari kwa amekaa sebuleni.
Eh.
Napita jicho limemtoka pima.
Usiku umekaa kimya, saa zinatembea.
Anaanza ku hey, na mimi nilivyomjibu.
Eh.
Serious. Unajua kuninyoshea mtu huwezi amini. Kubwa sana.
Nilikwambia, yaani watu kama hao hutaki kutumia nguvu kubwa.
Kabisa. Yaani kabisa nimeamini.
Ai, kwanza nicheke kwanza.
Na ukizingatia namba ya yule mwanamke ni share blacklist. Kwa namna yote hawezi kumtafuta, labda atumie namba nyingine.
Unaonaje tumtege tuone kama kabadilika au la?
Tunafanyaje tena? Mbona wazo jipya?
Sasa basi, hapo cha kufanya nina namba mpya ambayo hata hana yeye. Kwa hiyo tuchukue ile namba, yaani nichukue namba yake, alafu mimi nichati naye nijifanye mimi ndo yule mpenzi wake.
Asante shoga yangu. Yaani mawazo yako siku zote yanakuwa na maana. Nashukuru kwa hilo tu na kuunga mkono. Pengine unajua wanaume hawa, unaweza ukasema umefunga njia hii akafungua njia nyingine. Nitajua kama amejirekebisha. Lakini kama hajajirekebisha, safari inamfanya ndondocha kabisa. Yaani kweli kabisa.
Yaani kama hajabadilika safari hii lazima awe zezeta. Au unasemaje?
Asante mpenzi wangu. Sijajutia kabisa. Na mwenyewe atakoma kulinda. Anafikia kila mwanamke wa kumchezea na bado ndio kwanza picha linaanza.